Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zaidi sisemi sana, nafasi ni ya shehe wetu wa mkoa wa Mwanza na mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, Sheikh Hassan bin Musa Kabeke. Tumekubaliana hapa kwamba aanze yeye kuzungumza, alafu naomba utulivu, yaani tusikilizane. Sauti ambayo inatakiwa kusikika ni ya mimi au anayezungumza hapa, ndio maana ya kuwepo kwenye maulidi. Kwa hiyo baada ya kuongea shekhe, moja kwa moja atamkaribisha Shekhe Isa Kwezi, shekhe wa mkoa wa Simiyu. Baada ya hapo tunasoma dua ya mwisho inshallah, kama Mwenyezi Mungu atatujalia mpaka saa 7 hivi tutakuwa tumelimaliza jambo letu. Na mara nyingi si maulidi zetu tunapenda wazungumzaji wazungumze kabla ya saa 7, maana baada ya saa 7 unakuwa ni muda wa kulala. Kwa hiyo angalau yale maudhui na mambo yote muhimu yaishe kabla ya saa 7. Kwa hiyo tunaomba kwa heshima na taadhima nikukaribishe Sheikh Hassan bin Musa Kabeke uje uongee na Waislamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الشرفا، أما بعد. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu hii, Sheikh Isa Kwezi ambaye ni shekhe wa mkoa wa Simiyu, waheshimiwa mashekhe mbalimbali mliojaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria katika hafla hii adhimu, akiwemo Sheikh Ramadhani Karim ambaye ametupa maudhui nzuri hapa, na yeye huyu bado ni mwali, ni juzi tu katoka naye kumkaribisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia nitambue kuwepo kwa mwenyekiti wa da'wa na tablighi BAKWATA mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Mchondo, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Ilemela, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga baba yetu Mzee Alei, shekhe wetu ambaye yeye nasla yake tumeelezwa hapa inatokana na Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Sheikh Mudrika bin Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Lakini yuko mzee wetu ambaye ni muhibu Rasul wa muhibu ali baitihi, kaka yetu Sheikh Bashir, bila kumsahau Darwish Mwita wa Igogo mwenye Igogo yake, Sheikh wa wilaya ya Nzega ndugu yetu Sheikh Bakarani mwenyekiti wa vijana, viongozi wa Jibusuta kutoka mkoa wa Mwanza, Sheikh Kinyogoli na wengine ambao sikuwataja, lakini bila kumsahau mwenyeji wetu Sheikh Msafiri Kitumbo na kamati yake ya hapa, lakini imamu wetu wa Masjid Ibadhi Sheikh Mrisho, walimu wa madrasa, waumini mliohudhuria, wake kwa waume, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qur'ani imetufundisha Na ile Qur'ani Mola wetu ameisifu na ikajisifu yenyewe pale Mungu aliposema Alif Lam Mim. Wafasiri wengi wanasema Mwenyezi Mungu ndiye anayejua muradi wa harfu hizo tatu, Alif Lam Mim. Lakini wafasiri wengine wakasema iliposemwa Alif Lam Mim, Mungu alikusudia ile alifu ni Allah, lamu ni Jibril na mim ni Muhammad. Lakini katika wafasiri wetu ambao ni mashehe zetu waliotufundisha, akiwemo Sheikh Alfan Kiumbe, anasema Alif Lam Mim, anasema tafsiri yake, watu wote sikilizeni, ile Alif Lam Mim la mgambo likilia lina jambo. Kwani Mungu kusema Alif Lam Mim anakusudia nini? Na kinachopelekea tuseme kwamba watu wote sikilizeni au la mgambo likilia lina jambo ni maelezo yanayokuja mbele kwamba dhalika alkitabu la raiba fihi, kwamba hicho kitabu ambacho ni Qur'ani, ondoeni mashaka, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Tena hiyo Qur'ani imesifika kwamba ni huda lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wamchao Mola. Mkusanyiko wetu sisi leo hapa Shinyanga, Masjid Binti Hadi, kwa shekhe wetu Shekhe Msafiri Kitumbo, kipenzi cha watu. Mkusanyiko huu unaonyesha mahaba, na mahaba yenyewe yanaanzia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mahaba hayakuwa kwetu tu sisi, bali kwa wale kamati ya Binti Hadi yenyewe, kwamba hii shughuli ni kama culture yao, ni kama utamaduni wao, kwa muda wote au kwa muda mrefu imekuwa kila mwaka inafanyika. Wakaona na mwaka huu wasiache kuifanya, basi waifanye kudhihirisha mahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wametuwezesha na sisi kuja kupata fadhila hizi za kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila aliyehudhuria mahala hapa anatakiwa ajidai huku akimshukuru Mola, kwa sababu unapojaliwa kuja kwenye hafla kama hii ambayo watu wameandaa gharama zao na lengo lao si jingine ila kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa watu wamekujalia, wamekusaidia wewe jambo kubwa sana, wamekuleta kwenye jambo ambalo mwanzilishi wake ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ile salatu ala nabi, kumswalia mtume, hakuna hata mmoja anayeweza kumtakia rehema mtume kati yetu. Yaani ule uzito wa jambo umefanya, Qur'an ndio imetangaza hivyo kwamba hakuna anayeweza kumswalia mtume. Kwa hiyo ukijaliwa kuja hapa, unakuja kushuhudia utukufu wa Mungu pale Mungu aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu Taslima. Inna Allaha wa malaikatahu, Mungu anatangaza, anatuthibitishia kwamba kazi hii ya kumswalia mtume hatukuianza sisi, ni kazi ambayo ameianza yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Unajisikiaje leo wewe kuwa umo ndani ya kazi ambayo yeye mwenyewe mtume, yeye mwenyewe Allah ndio kaianza?
Alhamdulillah.
Lazima umshukuru Mungu. Kuna baadhi ya watu ni Waislamu lakini fadhila hii wameikosa. Fadhila hii ya kushirikiana na Allah wameikosa. Inna Allah, Mungu, na sio Mungu tu, wa malaikatahu, na malaika wake. Wanafanyaje? Yusalluna ala nabi, wanamtakia rehema bwana mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu, mtakieni rehema mtume na amani. Sasa Qur'ani inatangaza hivyo kwamba sisi tunapokusanyika hapa tunakuja kushirikiana na Mola, tunakuja kushirikiana na malaika, na waliotakiwa kukusanyika hapa. Ukijiona wewe umekuja hapa Binti Hadi, jua wewe ni mu'min. Wewe ni nani? Ni mu'min. Kuna Muislamu na mu'min. Ukitoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wewe Muislamu. Alhamdulillah, umepata shahada, wewe Muislamu. Lakini kuna vitu vinakufanya ufike daraja ya kuwa muumini. Uumini ni uchamungu wa moyo. Uumini ni kuyatendea kazi yale yaliyoamrishwa na Qur'ani. Ndio maana hata katika vita katika Uislamu havikuamriwa kwa watu wote. Mtume amekaa Maka, amefanyiwa maudhi ya kila namna, lakini hakutangaza vita mpaka watu walipoiva imani na alipohamia Madina ndipo ikaruhusiwa vita. Mambo makubwa yote katika Uislamu hawakuambiwa Waislamu, wameambiwa waumini. Hata saumu ya Ramadhani iliyokuja mbele yetu, Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam. Na swala ya mtume walioambiwa ni waumini. Sasa ukiona mtu haya mambo hayataki, tafsiri yake yeye ni nani? Usimtoe kwenye Uislamu. Yeye ni nani? Lakini daraja ya uumini hajafanyaje? Hajafika. Wala tusigombane. Yule ambaye anataka maulidi, yeye maana yake daraja ya uumini hajafanyaje? Hajafikia. Sasa mnahangaika naye nini? Sisi tumeshafikia, tukithirishe kumswalia Mtume. Napenda kurudia sana hadithi hii ya Mtume kwamba yoyote anayemswalia Mtume sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Ukisema haya maneno mawili, kwanza sallallahu alayhi, umepata thawabu 10, umesamehewa dhambi 10, umepandishwa daraja 10.
Sallu ala nabi.
Allah ukiitika Allahumma salli wa sallim alayhi, umepata thawabu 10, umepandishwa daraja 10, umesamehewa dhambi 10. Kama ulikuja kwa nia, umesoma mlango wa kwanza umefanya kazi hiyo. Umesoma mlango wa pili umefanya kazi hiyo. Umesoma mlango wa tatu umefanya kazi hiyo. Umesoma mlango wa nne umefanya kazi hiyo. Watu wamesimama kiamu umefanya kazi hiyo. Iliposoma salatu ala nabii kule mwanzo ulifanya kazi hiyo. Maana yake mpaka unaondoka hapa wewe dhambi zako zimeondoka, zimepuruka. Kwa kila anayesikia jambo hili asiwe anaacha, asiwe anabaki nyuma. Kwa tumpongeze Sheikh Msafiri kwa kusimamia uradi huu. Na uradi huu una faida. Salatu ala nabii ina faida. Nitazitaja chache faida zake. Salatu ala nabii ni istighfari. Piga mstari hapo. Salatu ala nabii ni nini? Yani istighfari. Katika istighfari kubwa ni salatu ala nabii. Ushahidi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema akthiru salata alayya, fanyeni wingi wa kunitakia rehma, fa inna salatikum alayya, hakika kumtakia kwenu nyinyi rehma. Yani nyinyi mkimtakia mimi rehma kwa Allah, maghfiratan lidhunubikum, Ni msamaha wa madhambi yenu. Yaani unapoitika sallallahu alaihi hapa, maana yake unamuomba Mungu nini? Msamaha. Yaani hiyo ni istighfari. Tena Mtume akaendelea, watulubu ilayya darajata wal wasila, katika kuswalia mimi, kutakia rehma, tafuteni kwangu mimi daraja na vyeo. Fa inna wasilati inda rabbi shafaa'atu lakum, daraja yangu mimi Muhammad mbele ya Mungu ni kuombea nyinyi msamaha. Kwa hiyo salatu ala nabii ni istighfari. Kwa hiyo moja ya faida yenyewe kuwepo hapa, moja ya faida sisi kuwepo hapa, maana yake hapa tuko katika eneo ambalo tunamtaka Mola msamaha. Sasa istighfari faida zake ni zipi? Ndio namalizia hapa maelezo yangu ili nimkaribishe mgeni rasmi. Faida yake nini istighfari? Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Twendeni pamoja sasa. Ya Sheikh Zaidi hapa.
Sallu ala nabi.
Faqultu astaghfiru rabbakum, mtakeni Mungu msamaha, kwani Mungu ni msamehevu. Tumeshakubaliana kule kwamba salatu ala nabii nini? Ni istighfar, ndio hivyo. Sasa faida ya istighfar ni nini? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana yursilis samaa alaykum midrara. Mkifanya istighfari, mkimswalia Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu huzifungua mbingu. Ndio maana hatukulalamika mvua iliponyesha. Miongoni mwa faida za kumswalia Mtume ni watu kupata mvua, mvua za kheri, mvua za baraka. Na mimi hustaajabu kuwaona mashehe wanajivuna kwamba lazima uzuie mvua. Mvua unaizuiaje shekhe? Sisi tunafanya istighfari, yani tunafanya salatu ala nabii. Maana yake tunafanya nini? Istighfari. Hapo unazuia mvua. Sasa faida ya istighfari, yursili samaa alaikum midrara.
Aswalia Bwana Mtume Muhammad.
Yaani mvua ikishuka unamswalia Mtume, maana yake ni kwamba mbingu zimefanyaje? Zimefunguka. Kama ni mjanja una akili timamu, jipinde sasa hapo, mwambie Mungu shida zako. Sasa kinamuita tena, wanaingia ndani, wanaanza kufitika vizimba, kuizuia tena. Sasa hii maulidi mlifanyia nini? Na atakayechukia ndio wewe. Mchezaji inaendeleaje?
تحية maneno.
Wayumdidukum bi amwali. Miongoni mwa faida za swala ya Mtume ni watu kupata fedha.
طيب طيب. اللهم صل عليه.
Yaani ukikithirisha kumswalia Mtume, jua unafanya nini? Istighfar.
صلوا على رسول الله.
Na kwa kuwa unafanya istighfari, jua kwamba utapata nini? Fedha.
اللهم صل عليه.
Asante. Faida ya kumswalia Mtume.
ايه بقى. اللهم صل عليه.
Yaani unajua kuna watu washindwa kuelewa. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuisoma Qur'ani kama wimbo. Lakini kitu kizuri ni kuisoma Qur'ani kwa kutadabbar. Unaitadabbar ayati. Ile Qur'ani unaizingatia. Yuko mmoja katika wanazuoni anasema, wewe usihangaike na msahafu mzima hizo aya 6. Wewe chukua aya moja alafu ifanyie kazi kwa vitendo. Mungu hawezi kusema uongo. Istighfari inaleta pesa na nawapeni faida. Hata ukiwa na maisha magumu, hali ngumu, wewe kithirisha kumswalia Mtume.
اللهم صل عليه.
Ukiwa na shida mswalie Mtume. Yuko mwanazuoni anasema ukimswalia Mtume mara 1000 kwa sigha yoyote, kwa sigha yoyote, lakini sharti lako usichanganye. Siku tuna matatizo, unafanya dua unapokea simu, unafanya dua una chati. Hiyo hapa haijibu. Haijibu. Anasema al-Imam Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bizi, anasema hapa Ziko idhaa nyingi sana hapa. Hapa ziko idhaa nyingi hapa. Ukifungua ukiwa na redio yako, inategemea redio yako ina ukubwa gani, nchi 2, nchi 3, nchi 10. Hapo unaweza ukapata redio Uingereza, hapo unaweza kupata redio Marekani, redio Irani. Lakini kama redio yako kadogo dogo unapata Kwizera. Tafsiri yake nini? Maana hakuna dua isiyojibiwa. Inategemea chombo chako, kifaa ulichonacho, yani moyo wako ni safi kiasi gani. Sasa usije kasema Sheikh Kabeke muongo, anasema ukimswalia tu unapata hela, mbona mimi sijapata? Jichunguze, chombo chako kiko safi. Na Mungu hawezi kusema uongo. Wayumdiki, na Mungu anasema wayumdikikum, Mungu atakumiminieni. Ushe Msafiri anafanya maulidi ile ya pale mjini kati na mangamia. Huyu ana hela. Tusemeni ukweli, ana hela. Kwa nini anaweza? Sheikh Ramadhan Karim katoka kufanya maulidi juzi ya muujiza. Kaupamba ule mji wa Kiseke na nini ile Buswelu.
Hussein.
Ule mji yani kila aliyopita pale alijua hapa kuna Uislamu. Huyo baba ana hela yule. Lakini kwa sababu lengo ni salatu ala nabii na kuna ikhlasi inafanyika. Ndugu yetu Sheikh Abubakar hapa aleta masheikh sijui 200. Ana hela. Ana ikhlasi tu. Na ukimwona shekhe afanye maulidi, jua ana shida. Yaani shehe wa tarika alafu yeye hana maulidi hata ya chumbani kwake. Shehe atakiwa na maulidi. Sio utawafundisha watu wafutaki, yaani unawatulazimisha unatuhamasisha tumswalie Mtume. Alafu watu waone hata kidogo wewe kufanya. Wayumdidukum tena biamwali wa banina. Salatu ala nabii kwa maana ya istighfari inaleta watoto, inaleta uzao. Wako watu hapo wanatafuta uzao, wanatafuta watoto. Wako kina mama wanatafuta kuzaa maskini, wameshateseka kwenye familia, ukweni hawana raha, kwa mawifi hawana raha, wameachika wengine ndoa zao. Nyie msipate tabu, kithirisheni kumswalia Bwana Mtume Muhammad.
اللهم صل عليه يا الله.
Mtapata watoto. Lakini ukiomba dua, ukifanya swala nabii kwa nia ya mtoto, mwambie Mungu, Rabbi habli minas salihin, Mungu nipe mtoto mwema. Sasa sio hoja kupata mtoto. Unaweza kupata mtoto jambazi, unaweza kupata mtoto fedhuli, unaweza kupata mtoto anasema hata wewe baba ungechelewa na mimi ningekuzaa. Kuna watoto wa aina hiyo. Leo kuna tatizo la mmomonyoko wa maadili. Mtoto anaweza kumpa baba yake jina. Sitaki kuyasema baadhi ya majina kwa sababu nitakuwa nawafundisha, lakini wako watoto wa aina hiyo. Salatu ala nabii wa yumdidukum bi amwali wa banin. Lakini Mungu akaendelea, waja'al lakum jannati, waja'al lakum jannati. Mungu ataondoa ukame, mashamba yenu yatakuwa mazuri, miji yenu itanawirika, miji itapendeza kwa ajili ya salatu ala nabi.
اللهم صل وسلم عليه.
Waja'al lakum anhara, na mito yenu itabubujisha maji. Si tunaijua Shinyanga hii, tunaijua. Katika Tanzania tunajua kuna baadhi ya mikoa na wilaya huwa ni kavu, lakini yote mnaona baadhi ya hizi maulidi kuzidi. Mungu ambarikie Sheikh Msafiri za nyumba kwa nyumba. Shinyanga leo na mvua zinanyesha kila time. Ukiuliza vipi baba inanyesha? Inanyesha. Kuna watu hawajui siri. Sisi tunaijua hii Shinyanga katika miji mikavu ni hii. Iko Dodoma, mji mkavu ule. Hata Nzega ni kama Sudani. Lakini wanapokithirisha swala za Mtume, wanapokithirisha swala za Mtume, basi kheri na baraka huwa inaingia.
اللهم صل
Kwa mimi haya ndio nataka niyatangulize, kumpongeza Sheikh Msafiri, kuwapongeza wanajitihadi kwa kukithirisha swala za Mtume katika maeneo yetu.
Hajuti anayemswalia Mtume. Nilisema pale kwa sigha yoyote ukimswalia Mtume mara 1000 ukiwa na shida yoyote, yani ikikutokea shida alafu ukamswalia Mtume mara 1000 bila kuingiza neno katikati, ukamswalia umetulia mara 1000 halafu shida yako haikutatua, njoo kwangu niambie Kabeke ulisema uongo. Kuna watu mtu anaitwa wachawi.
Wachawi kabisa.
Ukija nataka 1000 nakupa 1000. Nataka laki nakupa laki. Huyu jamaa hizi anazitoa wapi? Salatu ala nabii.
Allahumma salli
Sasa ukitaka kujaribu utafeli. Sasa unataka kujaribu. Ndio kile kisa cha bismillah. Sheikh kakaa msikitini anafundisha, ukisoma bismillah utaweza kuvua bila itakuwa ni kama ngarawa yako, unaweza kwenda ziwani au baharini bila kurowana, ukatembea juu ya maji. Sheikh katoa detail, ushahidi wa hadithi za Mtume na kila kitu. Matokeo yake muumini mmoja alikuwa pembeni, asubuhi kaenda zake kuvua, kachukua mtumbu wake kaurudisha kwa yule aliyomkodisha. Bwana, mimi nina kitu nilifundishwa na shekhe jana. Kachukua ndoano zake kapanda ziwani. Alipokanyaga maji, bismillahir rahmanir rahim, kaona amekanyaga juu anatembea tu. Kaenda mpaka Nondwa au Kangona, kafika anavua samaki zake karudi. Aliporudi na zile samaki akauza. Samaki mkubwa anaitwa kuhe au jodari au mrombo mzuri au kindurwa kizuri, akachukua akapeleka kwa shekhe, lakini kwa adabu. Hodi shekhe, upo? Ah, shekhe yuko darasani. Basi mzigo wake kwa adabu zote za kitwarika. Mama akapokea, akatengeneza yule samaki vizuri. Tungekuwa Bukoba tungesema akaenda kule akapata senene zake nzuri akazileta kwa Sheikh Bashir. Shekhe kaja akakuta samaki mzuri akaliwa. Siku ya pili akakuta samaki mzuri. Kamuuliza mke wake, huyu analeta samaki hapa nzuri, mimi sikununua. Anatoka wapi? Sasa shehe, wanafunzi wako mtafuteni. Alipotafutwa akaulizwa, bwana vipi sasa? Shekhe, mimi wewe ulipokuwa hapa darasani ulisema mtu kwa bismillah anaweza kutembea juu ya maji. Ala. Shekhe ndo alisema hapo, anashtuka ala. Basi kesho na shekhe kaondoka, kaamua aende ziwani na yeye. Kufika pale Victoria na majoho na vilemba, bismillahir rahmanir rahim. Mbona umezama tena? Sasa au nimekosea nini? Akarudi tena bismillah. Karudi mara ya tatu bismillah. Akarudi akamwita yule bwana, bwana njoo, hii kweli au uongo hii? Mimi nilikwenda pale nikajaribu, mbona haikutokea? Aka Sheikh, wewe ndio ulionifundisha mimi. Unasema tu ulijaribu, mimi sikujaribu. Sasa mimi niwapeni salatu ala nabii, chukueni. Ukienda ukijaribu utafeli. Wewe chukua kwamba nikikaa kikao kimoja nikamswalia mtume mara 1000 bila kuingiza maneno yoyote katikati kwa sigha yoyote hiyo, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raqaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam bi wajhi al-karim wa ala alihi wa ashabi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Ukisoma hiyo mara 1000 Mungu atakupa. Iwe Allahumma salli, ukisoma salatu al-mafatih Mungu atakupa. Ukisoma salatu al-munjiyati Mungu atakupa. Ukisoma salatu Ibrahimia Mungu atakupa. Swala ya mtume yoyote ukisoma mara 1000 kwa kikao kimoja Mungu atakupa unayoyataka. Sasa sisi tunawapongeza Binti Hadi kwa kuendeleza uradi huu wa kumswalia mtume, kwa sababu wengine huo muda wa kukaa 1000 ukazipata hatuna. Kwa tunapokuja hapa na mazonge yetu na shida zetu huwa tunastafidi na tunafurahika. Mwenyezi Mungu awabarikie na Mungu awahifadhi, Mungu awalinde, Mungu awatengenezee mambo yao, Mungu awape furaha kwenye familia zao, na Mungu atuwezeshe sisi wanatwarika tuwe na fedha.
Amin. Amin.
Na hii dua mashehe tuanze kuisoma sana. Sheikh Mchondo, usi unapiga vizuri za kuangamiza. Hii tuisome sasa. Mpaka juzi Sheikh Mchondo alisomea dua moja, akasema farikati farikati, watu wakataka kukimbia. Tuombeni dua mashehe tuwe na hela.
Amin, amin.
Kuna dalili za furaha sasa naziona.
Amin.
Leo tukija hapa Shinyanga tupate tabu tena. Tuna shida ya gari, Mwalimu Zaidi tupe gari. Sheikh Msafiri tupe gari. Mungu ametufungua. Tunataka kila shekhe awe na gari, awe na uwezo, awe na biashara.
Tunawaombea matajiri, wamesaidia sana dini na wanaendelea kusaidia. Mungu awape zaidi. Lakini sasa Mungu atupe na si mashehe. Ile habari kwamba mashehe sio na kitu, hiyo hapana, ondoeni. Alafu mashehe ondoeni hiyo fikra. Kwa sababu kuna mashehe wameshakubali kabisa, unajua sisi ni wa kuomba tu. Hakuna habari hiyo. Sisi tunataka tutafute hela, tuwe na hela. Tutafute hela za halali. Mimi nazaliwa Ujiji, Kigoma. Nimeshuhudia mashehe wanaenda shamba. Sheikh Abdul Muhsin Kitumba mpaka leo mashamba yake yapo na yanalimwa. Tafuta hela. Sio unakuwa shehe mtu wa mizinga tu. Yaani unakuwa na orodha kwenye simu kwamba Jumatatu namuomba fulani na fulani. Yaani ukiamka tu asubuhi, Sheikh, asalamu alaykum, najua umeamka salama. Na sisi kwa tujambo, wanao wote wazima, lakini hali leo siwezi hata kutoka ndani Sheikh. Sasa huwezi kutoka ndani, mimi nitakufanyaje? Mungu atupe hela sisi mashehe.
Amin.
Mimi niwaona mashehe babu zetu si Sheikh Ibrahim Kabeke mpaka leo mashamba yapo. Lazima Mungu atusaidie na mashehe tuwe na fedha. Tutaondoa hizi shida ndogo ndogo. Tunataka kwenda maulidini, sio mpaka kwenda kumwangukia mtu, kumpigia magoti. Mungu atupe fedha sisi watu wa tarika. Mungu atupe fedha wapenzi wetu wa tarika kina Kinyogoli, Mungu awape hela.
Amina.
Mnataka kwenda maulidini, mwalimu zao akisema na watu kama watatu tu wanaambia leta gari tunakwenda maulidini. Mungu atufanyie kazi yetu iwe rahisi. Matajiri wetu tunawaombea Mungu, Mungu awape zaidi. Na sisi sasa Mungu tupe, tunakuomba ya Rabbi.
Amina.
Mungu atupe na sisi. Itikieni amina mashallah. Baada ya kusema haya, mgeni rasmi, nimekuibia dakika zako, lakini unajua mtume ana raha. Ana raha. Japokuwa sisi tumechoka, lakini tunaamini kabisa wewe kwanza unaijaza. Juzi pale kwa Sheikh Ramadhani Karim ulipokuwa nafasi Said Jafar Sadiq bin Said Muhammad bin Sheikh Said Mbili, maneno uliyosema, alisema umemaliza hadhara yote. Sasa bila shaka na hapa tutastafidi kwa heshima na taadhima, hadhara hii ni yako na wewe ndio mgeni rasmi, lakini hadhara ya ndugu yako kipenzi chako ndio msimamizi hapa, na kuomba kwa heshima na taadhima usimame uzungumze na umma huu uliohudhuria hapa ili tupate baraka zako na tujifunze kutoka kwako. Karibu sana Sheikh. Kwa upande wangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.